Mpaka kwa sasa haijakosea kwenye usajili. Sisi watu wa Yanga tunapenda ukimpiga Simba nyundo ya kichwa. Ukimpiga Simba nyundo ya kichwa, sisi watu wa Yanga ndio tunafurahi. Tunawaambia zaidi.
Kwa namna gani sasa?
Ewa. Kwanza tushatambulisha mchezaji mmoja. Baada ya kutambulisha mchezaji mmoja Balla Conte, mji umenyamaza kimya. Na kugea dada yangu, wakipiga kelele tunapiga chuma kingine. Wakipiga kelele tunapiga chuma kingine. Kuna wachezaji 7. Wawili kutoka Simba.
Ah, Nasoro.
Nakwambia utakuja kuona wawili kutoka Simba. Yanga ilivyo, ujue timu kubwa duniani lazima utaangalia timu ndogo nani anasumbua, unaenda kuchukua. Ndio maana timu kubwa duniani. Sasa tunawaambia mashabiki wa Simba wasiumie. Timu yao ni ndogo. Kwa hiyo kama timu ndogo, timu kubwa lazima waangalie timu ndogo nani anaofaje timu kubwa. Kwa hiyo wasiumie, kipindi hichi wawe na uvumilivu. Wakifanya masiala Muhimbili itajaa wagonjwa.
Inasemekana ile Mpanzu Kibisawala mnamwinda sana. Unaliona hilo likienda kufanikiwa Nasoro?
Aya, labda nikuambie kitu kimoja. Yanga sio wanamuinda mchezaji, ila wachezaji wanaiwinda Yanga. Hakuna mchezaji yoyote kwenye ligi kuu ya Tanzania bara akaambiwa Yanga inakuhitaji akakataa. Hakuna. Hatua ilipofikia Yanga, hakuna mchezaji yoyote kwenye ligi hii hataki kucheza Yanga. Kwani hataki starehe? Mkataba Kibisawala upo wazi. Kwa hiyo watu chochote wanachotaka kufanya wanakifanya. Muda na wakati utaongea.
Muda na wakati utazungumza.
Ya, Kibisawala kama sio leo kesho atakuwa ndani ya ardhi hii. Si tunajua kama sio leo au kesho Kibisawala atakuwa ndani ya ardhi hii. Muda utaongea.
Bisalala ni wapi?
Unaliona hilo likienda kutokea? Akacheza Young Africans akavaa kijani na njano.
Nia na mazumuni. Winga anakwenda Pacome Zouzoua, winga anaenda Kibisawala. Labda nikusimulie, tusiogope, tunaongea kabisa. Winga anakwenda Pacome Zouzoua, winga anaenda Kibisawala. Wasubiri kama wanaona uongo. Hata kwa Shabalala sio walikuwa wanasema uongo. Sasa hivi kati ya Shabalala na Simba nani kama wacha mwenzake?
Wameachana.
Haiwezi kuachana. Simba amepiga senkio ya Shabalala.
Muda bado lakini.
Shabalala akasema inatosha. Kwanza walipe deni.
Ah, Nasoro.
Kwanza walipe deni. Alafu rais jana akanichanganya sana. Kasema katika wachezaji katika namba 3 anampenda sana Shabalala.
Kasema.
Rais wa mpira huyo. Si ushaelewa? Rais wa mpira anasema katika mchezaji anampenda namba 3 Shabalala. Sisi tunawaambia mashabiki wa Yanga waweke bando. Waweke bando. Leo Jumatatu msemaji anasema kuna jambo kubwa leo.
Mchezaji mwingine
Kuna inawezekana kwa mchezaji, lakini leo kuna jambo kubwa. Leo hatulali.
Young Africans
Hao ndo Yanga. Na uzuri wake sisi tunasajili, tajiri wao kakubali. Kasema subirini kwanza wamalize kusajili, alafu wao ndo wasajili. Hicho ndio kitu tunachokipenda sisi.
Si ndio kutesa kwa zamu, na tesa nyinyi na afu wao wanakuja kushusha mashine zao.
Sisi hatuwezi kutesa, eti sisi hatuwezi tukatesa kwa zamu hapo akaja kutesa kwa Simba. Kwa Simba muhindi tajiri, kwa Waarabu muhindi mfanyakazi wa ndani. Si ushaelewa? Simba wao muhindi tajiri. Sawa, kwa Waarabu muhindi mfanyakazi wa ndani. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya muhindi na tajiri. Kuna kitu kimoja nataka ni hapa na nitawasaidia wana Simba. Hapa nawasaidia wana Simba. Tajiri wao katoka anakuambiaje? Tokea 2017 mpaka hii 2025 katumia bilioni 87. Maskini ya Mungu, shida anawaongoza vichaa. Laiti angekuwa Yanga asingeweza kutoka kusema kama vile. Kwa sababu yeye anasema katumia bilioni 87. Wana Simba kwa nini wanashindwa kumuuliza? Hii yeye ndio aliyotumia. Sawa? Simba aliyopata Ngapi? Susha hii sikatumia yeye. Yeye toka alipoingia Simba. Simba wanajisifia wamecheza robo finali 6, finali 1. Wamepata ngapi? Wanajua? Hawajui. Susha leo hawajui. Kilichobakia wao wanamsikiza tajiri, tajiri akiongea wao inabidi ya maswali wamuulize Mohamed. Wamuulize Mohamed, Simba inavaa kola. Mo kola. Simba inavaa energy. Simba wanafaidika na nini?
Ndio.
Susha leo sio wao kila siku yeye anawaambia tu, mimi nimetumia kazi fulani, mimi nadai. Hivi hivi wanachama wa Simba watie akili. Wajiulize, wamuulize maswali. Timu yao wao, timu sio ya Muhindi. Yule angekuwa Yanga yule. GSM anajua anawaongoza watu gani. Susha leo GSM anajua anawaongoza watu gani. Sisi tulivyo, unajua ndio maana kwamba siku zote kila siku nikiongea, si mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga tofauti na Simba. Mbingu na ardhi. Yaani mbingu na ardhi.
Mnaachana wapi na Simba?
Ya, sisi kama Marekani. Yaani mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga kama Marekani, si hatuna rafiki wa kudumu. Awe kiongozi, awe tajiri, akikaa ajue kabisa si hatuna rafiki wa kudumu. Ukizingua tunakuzingua. Sisi tulimtimua Abasi Gulamali, alitaka kubadilisha kadi ya Yanga tu. Akaambiwa nenda. Sisi tulimtimua, kuna mzee mmoja alikuwa anaingia Ikulu muda wote, Tabu Mangala. Hiyo nakutajia Yanga ilivyo, ndio wanakuonesha tofauti ya Yanga na Simba. Tabu Mangala alitoka na Baibui kaunda pale, anatafuta pa kutokea. Hii ndio Yanga Afrika. Mwaka huu Yanga Afrika ilionyesha yeye nani ndani ya nchi hii. Ilisimama na ikasema si hatuchezi mechi mpaka baadhi ya viongozi wa bodi ya ligi waondoke. Wameondoka hawajaondoka? Hii ndio falsafa ya Yanga Afrika. Sisi huwezi kutuendesha na Simba. Na kukumbusha, mimi nilikuwepo kwenye mkutano Diamond Jibril. Yusufu Mabubu Manja alisimama anasema anaidai Yanga bilioni 12. Watu wote walistuka, alisimama kidume kimoja tukikanyosha kidole. Akamwambia kama ipo kwenye maandishi unatudai. Kama haipo kwenye maandishi umetoa sadaka. Susha tena hapo tajiri anatoa hela, anaambiwa Mabubu Manji ndani ya mkutano Diamond Jibril. Sasa Simba hawezi, yaani Muhindi anawafanya Simba kama wake zao, kama mke wake, kama wake zake yule. Akiamka anaongea hivi, akiamka anaongea hivi. Na pili ukija kuangalia hata kadi ya Yanga, kadi ya Simba Muhindi hana.
Kumaanisha Mo sio mwanachama wa
Sio mwanachama wa Simba. Vigezo ninavyo, na kama atatoa kadi ya Simba, Mo Dewji kama anatoa kadi ya Simba, mimi siongelei mpira mpaka nakufa na kadi ya Yanga navunja.
Nasoro.
Nakwambia. Na kama kuna mwana Simba hapa ana uhakika Mo Dewji mwanachama wa Simba apite aje. Kadi ya Simba mara ya mwisho kutoa dalali. Susha leo kadi ya Simba mwisho kutoa dalali. Dalali mwaka gani anaiongoza Simba?
Tukumbushe.
98, 99 mpaka 2000. Mo anasoma. Mo anasoma. Mwanafunzi anapewa kadi. Na mpaka leo hakuna kiongozi yoyote wa Simba aliyoingia madarakani aliyotoa kadi. Mo anakuaje mwanachama wa Simba? Kama yupo mwanaume aje. Mo na GB 64 mkubwa wa GB. GB kadi hana, atakuwa na Mo. Hauwezi kumpata kijana mwenye miaka 38 kushuka chini ana kadi ya Simba, hamna. Mfano mdogo, juzi katoka mwamba mmoja kutoka Kilwa, Kipatimu Mangungu, mwanaume alizungumza tena, alimwambia Dr. Mo, una kadi ya ushabiki sio mwanachama. Simba hawana kadi ya benki ya mwanachama, wana kitabu. Kwa hiyo Mo huyu Dr. Mo na Mo mkubwa na Dr. Mo hana kadi, Mo Dewji anakuwaje na kadi? Kwa hiyo Simba hadi tajiri yao shabiki.
Na yale maneno anaongea ni sahihi, shabiki ndo anaongea maneno kama yale. Shabiki anatoka anaongea vyovyote hivyo. Wewe duniani uliwahi kusikia tajiri yoyote wa mpira anaita YouTube anaongea hela aliyotumia zidi yake yeye, uliwahi kumuona? Kwa hiyo wao wanaongozwa na tajiri mpenda mipasho. Hakuna tajiri huyo. Susha duniani hakuna tajiri huyo, ndio maana nikakwambia Simba muhindi wanamuita tajiri. Waarabu muhindi mfanyakazi wa ndani mosha vyombo.
Ukisikiliza maneno ya semaji wa Simba anakwambia Simba inayofuata inaenda kuwa hatari zaidi.
Haya, huyu Ahmed Ally katika mwaka anaishi katika mazingira magumu mwaka huu. Kwa sababu kila kukicha Ahmed Ally anafikiria ni watulizeje mashabiki wa Simba. Nitoke na maneno gani ya kuwatuliza watu wa Simba. Mwaka jana muhindi huyo, sio Ahmed Ally, muhindi aliwaambia watu wa Simba, Simba mwaka huu inakuja kuwa tishio. Akaenda kumchagua mwenyekiti wa usajili, sawa, Francis Magoli. Sawa. Ligi kuisha, muhindi katoka tena. Sawa. Nguvu moja anaenda kusajili vizuri, kabadilisha. Wasajili kabadilisha. Sasa hivi msajili kuna kaka yangu Try Again, kuna kaka yangu Kabulunyange, kuna yeye mwenyewe na kuna mtu mwingine hapa wanne. Sasa nikuulize wewe, watu wanne hawasajili. Kwa hiyo mchezaji aongee na huyu, aongee na huyu, aongee na huyu, aongee na huyu. Wanne. Engineer anakuangalia. Yanga Afrika msajili huyu mmoja tu anasumbua wote hawa watu wanne. Engineer Hersi tu na simu yake moja tu, mchezaji ageuki. Simu yake moja. Na sasa hivi mwaka huu tulichokifanya, kuna gari nyeusi. Ukiona mchezaji wako kapanda kaisha. Tuna gari nyeusi hiyo. 888.
Ndio plate number zake.
Plate number zake 888. Akiingia humo tu mchezaji wako ujue shughuli imeisha. Hao ndio Yanga Afrika. Tunamuombea Mwenyezi Mungu, tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu. Na nawaambia watu wa Yanga kila wakilala wasikose kumuombea Engineer Hersi. Kila wakiamka wasiombe kumuombea Engineer Hersi. Anazungukwa na maadui wengi mno. 99% hakuna shabiki wa Simba hata mmoja anamuombea mema Engineer Hersi. Kwa hiyo inabidi watu wa Yanga kila wakilala wakiamka lazima wamuombee Engineer Hersi. Dua zifike, na ndio mpambanaji wetu namba moja. Wakitaka watatoa, hawataki watatoa.
Wakitaka watatoa.
Wakitaka watatoa, hawataki watatoa.
Wakina nani hao?
Simba.
Watatoa nini?
Mmoja tushachukua, bado mmoja mpaka sasa hivi kuna 89%. Wakitaka watatoa, hawataki watatoa. Huyu 89 anatua leo, kama sio leo usiku, kesho asubuhi.
Anawasumbua.
Hatusumbui. Sisi timu kubwa, Simba timu ndogo. Kwa hiyo kama Simba timu ndogo, timu kubwa inaangalia mchezaji gani anaofaa kuja kucheza timu kubwa. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wasiumie. Shughuli bado.
Maumivu bado yanaendelea.
Ya. Na huyu atatoka mwenyewe ataposti kwa mimi na Simba basi.
Ah, na solo.
Mmoja sikasha posti tayari mimi na wao basi. Mwingine anakuja tena ataposti mwenyewe sisi na wao basi. Kazi ya Ahmed Ally atasema huyu tulishaamua tumtaki huyo. Ndo kazi yake Ahmed Ally. Kwa hiyo na mashabiki wa Simba mambumbumbu wanaunga mkono.
Shukrani sana.
Asante sana, nawaambia mashabiki wa Yanga. Kama mwanachama wa Yanga Afrika hakuna sababu yoyote ya kukosa kwenda kulipia kadi. Sisha leo kama shabiki wa Yanga nenda kalipie tofali. Na dada nikuambie, nawaambia wana Simba, Yanga ina wenyewe.
Na wenyewe wakina Nasoro.
Ndio sisi.
Shukrani sana.
Asante.